Kubwa zaidi.
Watu Waswahili wanakwambiaje? Fupi nzuri, lakini ndefu sometime inakera. Kwa hiyo tunachokifanya ni kitu kikubwa. Kwa hiyo tunawapa kidogo ili tu watamani kuendelea kufuatilia zaidi.
Oh yeah. Sawa, mule kwenye Chambo ni ndugu yangu upo kama inspector polisi fulani ambaye unajua mengi. Natamani kufahamu kwako. Kipindi ambacho labda una ujana wako ulikuwa na dreams za kuwa polisi?
Ya, ni kweli lengo langu kubwa ni kuwa polisi. Hata sasa hivi jinsi ninavyo play part zangu nataka kuonesha polisi jinsi gani inavyotakiwa awe.
Oh yeah.
Ya. Kwenye Chambo nimecheza kama Inspector Guru ambao wana roho mbaya kama Inspector Guru.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Sawa. Yeah, kwako gangster, sababu wewe umeigiza mule ni mtu ambaye una matukio mengi ya ajabu ajabu.
Vibaya mno.
Niambie maana ya Chambo ni nini? Maana inawezekana kuna Waswahili wafahamu kabisa maana ya Chambo.
Unajua chambo unampa mtu akionja watu unavuta, alafu nakula na kichwa chenyewe.
Unakula kitu chenyewe.
Ah, sasa ndio maana yake bwana,
Oh yeah.
Ndio maana ya
ndo chambo eh.
Oh yeah.
Chambo.
Ukiingiwa wewe ukinusa tu umotoka.
Nishe kumnukuu Rambo, alizungumza moja kati ya media. Akawa anazungumzia kuhusiana na cast the way anavyofanya. Huwa akiamua kuigiza kama crazy, basi ataenda kukaa sehemu ambapo kwa watu ambao wana uenda wazimu fulani hata miezi 6 7. Ni kweli ulienda labda ukamaster sehemu kwa watu wanavyoigiza huwa ni noma kabisa kwa upande huo. Wewe ukimwangalia Nagwa vipi, unadhani ni yule ni msela kupita wewe?
Ah, unajua kila mmoja na kipaji chake. Siwezi kuzungumza kwamba yeye ni msela kuliko mimi au mimi msela kuliko yeye. Kwa hiyo kila mmoja atabaki yeye ni yeye, mimi ni mimi. Tuko hivyo.
Baga Mteme alizungumza na kusema usela sio tattoo wala rasta. Wewe kwako usela ni nini?
Mimi usela ni vitendo. Usela vitendo.
Ni vitendo.
Vitendo tu.
Hivi sababu tayari uchachana cast kwenye askari. Nataka kumtuhumu mtuhumiwa au kumshtukia mtuhumiwa, ni njia gani mnazitumia kusema huyu inawezekana akawa ni mtuhumiwa?
Unajua mara nyingi raia na askari ni watu wawili tofauti. Kwa sisi askari ukimwangalia raia kwenye tukio, basi mara nyingi huwa tunamwangalia kwenye macho, na tukiuliza swali tukiona amejibu perfect, basi tunajua huyu hajafanya tukio hilo. Lakini tukiona kwamba yani kama ana sita sita hivi, yani kuna ishara fulani utaona. Yeah, kuna ishara utaona.
Ishara. Na hizi ishara labda kuna mahala ulienda ukasomea kiduchu ukafahamu?
Mi blaza wangu ni Mjeda.
Ni mjeni.
Yeah, kwa hiyo kuna mbinu fulani mimi mwenyewe
Chambo, kuna muda unaigiza kama mwehu, mtu ambaye uelewi. Kutokana na nini ulikuwa unatumia vitu fulani?
Hapana, hapana, situmii kabisa, situmii pombe, situmii chochote. Ila msanii lazima usome, lazima usome kupitia jamii inayokuzunguka. I mean kwamba nilivyopewa ile character na director wangu Hans wa leo, ilichukua muda kidogo, nikatoka hapa kwenda kufuatilia machawa wao ambao kidogo chengu chengu wanakuaje, wanaishi vipi, wanacheza vipi. Kwa hiyo mimi nikachukua pale, nikachukua pale, ukiangalia na kipaji kipo kichwani, nikachanganya, nikampata Mabila yule original.
Yeah. Nini tufanye tupige hatua na nini tufanye tuweze kupata world nyingi kama hizi ambazo tunaziona mwaka huu?
Kikubwa ni mikazo, kikubwa ni mikazo na kutoridhika. Unajua wasanii wengi wanaridhika kwamba wakiona wamefika hatua fulani basi wanajikuta tayari wamemaliza. Msanii kila siku ujifunze, jifunze kila siku kufanya mazoezi. Msanii sawa na mchezaji mpira, huwezi kuingia uwanjani eti umelala unapiga hapo naenda kucheza. Lazima upambane kwanza, ufanye mazoezi ya kutosha. Kama umeambiwa ucheze kitu kama kitu fulani, labda mimi nimeambiwa nicheze gangster, unaona, lazima niangalie gangster. Niende niangalie movie za nje, niangalie wabongo wanacheza vipi, Nigeria wanacheza vipi, nachukua pale, nachukua pale, nikichanganya na kipaji changu najikuta unapata kitu best sana.
Yeah. Sawa, huu usiku bwana, najua mtakuwa mmechoka ndugu zangu. Kwa kumalizia, kila mmoja hapa aseme Instagram yake, TikTok yake na mitandao yake ya kijamii ni nani, basi Watanzania wa follow huko na wafuatilie zaidi.
Sawa, mimi Facebook yangu ni Sultani Bongo Movie. Kifika pale basi unanipata hapo.
Facebook peke yake.
Ni Facebook peke yake.
Instagram uogopi matapeli.
Hapana baba. Hapana.
Inspector kule Instagram atumia kama nani?
Instagram natumia kama official Sangi Juma.
YouTube natumia kama Sanji Juma pia.
Oh yeah.
TikTok natumia Sanji Mau.
Oh yeah.
Kazi zangu zote sehemu zote hizo nazipata.
X haupo kabisa. Hautumii X hiyo.
Hapana, bado sijaanza.
Bado jana.
Bado sijaanza.
Hapa gangster unatumia mtandao gani?
Bwana, mimi natumia Instagram na Facebook.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwenye Instagram unaweza kunipata kwa jina la Boss Baba.
Oh yeah.
Na ukija kwenye Facebook nayo utanipata, unaandika A Boss Baba Entertainment, utakuwa umenipata mimi.
Kama pale nyumbani watoto wako wakiamka akikuona umevaa hereni wasemi baba vipi hujamuibia mama hizi?
Hapana, utakuwa nafurahi sana baba kaiza kwake, sio za mama, kwa sababu za mama sio hizi.
Umetoboa wewe.
Hapa hamna, sije yeye kubandika tu.
Umebandika.
Kubandika tu. Si hapana, familia sinafahamu kwamba niko kazini.
Familia ichukulii poa nini? Oh yeah.
Na watu wote nataka wajue kwamba niko kazini.
Okay.
Na nabadilika kwamba inakuwa sio utaratibu ambao unakuwa unaishi katika jamii.
Oh yeah.
Ila huwa nabadilika kulingana na kazi ambayo nilikuwa ninaifanya. Kwa sababu sanaa yetu nayo ni kazi kama kazi zingine.
Sasa sisi tunataka umalize na sisi tuamini wa ugangster wako hata kwenye kamera hapa na hizi mic unaweza ukaleta ugangster. Hebu tupe shombo zozote ambazo nadhani sisi zitatufanya tuogope.
Wewe unakutana na mimi?
Huyu sana, mimi sijui chochote kaka.
Unakutana na mimi?
Sijui chochote yani. Si nimekuuliza vizuri tu.
Oya. Sikiza kwambie. Hebu sepeni hapa.
Sisi waandishi wa habari kaka.
Mmetokea wapi?
Sisi watu wa Magomeni.
Mmeonyesha vitambulisho vyenu.
Askari anatufahamu.
Sikiza, usimchanganye, hebu sepeni hapa.
Inspector anajua kila kitu.
Hivi mnanitania vipi?
Ah, ndugu yangu tuondoke bwana. Sasa kama mzee mwenyewe.
Sepeni bwana, msende.
Ah, kijana.